Basi ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, nataka nichukue nafasi hii kwa ajili ya kuweza kuwakaribisha katika kipindi chetu cha Mwanga wa Baraka, ambapo siku ya leo ikiwa ni siku ya Jumanne, nataka tukaweze kuchukua nafasi hii kuweza kulisikia neno na baadaye tukaweze kuomba pamoja kwa wale wanaotoka kuenda kazi na kwa wale wanaorudi nyumbani baada ya kuweza kufanya kazi usiku, wakaweze kulishiriki neno na baadaye waweze kuenda kazi wakiwa wamelipata neno na kupumzika wakiwa wanalitafakari neno lake Bwana. Mpendwa msikilizaji, mimi ni mwinjilisti Robert Nyanje na nataka nichukue nafasi hii tuweze kuomba kabla tuweze kusonga mbele ama kabla tuweze kushiriki neno. Baba yetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neema hii ambayo umeweza kutupatia. Asante Mungu kwa maana wewe ni Mungu mwema unayetupenda na kutujali. Tunapoenda kuyashiriki maandiko yako, wacha Mungu kaweze kunena na mioyo yetu. Wacha Mungu kanene kwa nene na nafsi zetu, na neno hili likapandike katika mioyo yetu, tukalitafakari kila siku na baada nyingine, kwa maana wewe ni Mungu mwema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini, amen. Mpendwa msikilizaji na ewe mpendwa mtazamaji unayetufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Fatho Gospel Ministries, mimi ninaitwa mtumishi wa Mungu mwinjilisti Robert Nyanje, na siku ya leo nataka tukaweze kuyashiriki maandiko kwa kifupi na baadaye tukaweze kuomba pamoja sawa sawa na neno lake Bwana ambavyo litaweza kutuhudumia. Na siku ya leo nataka tukaweze kuzungumza kuhusiana na kufanya maamuzi kabla haujafa. Kichwa cha ujumbe wa leo ni kufanya maamuzi kabla hujafa. Tunaposoma Biblia katika mambo ambayo Paulo aliweza kuyaandika, akazungumza habari za mauti na kusema, ndugu zangu, sitaki msijue habari za waliolala, sitaki msijue habari za kufa, sitaki msijue habari za kuondokewa. Na akazungumza maneno ambayo yaliweza kuyaambatanisha ili mwanadamu afanye maamuzi yake kabla hajafa, kabla hajaonja mauti. Lakini sitaki nizungumzie sana mauti, lakini nataka niweze kuzungumzia tu kufanya maamuzi kabla hatua nyingine haijafanyika, kabla haujafa ama kabla mambo mengine kubadilika na kuwa na tofauti. Hebu tufungue kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 na aya ya 8 na aya ya 9. Biblia inasema nini? Tunapoangalia katika kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 na aya ya 8, Biblia inasema maneno haya hapa. Nataka uweze kuyasikiliza ili tunapoenda kushiriki neno hili ama tunapoenda kuweza kufafanua maandiko haya, kutafakari maandiko haya, Mungu akaweze kutusaidia. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakajivisha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana mambo haya, tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata tutakapopambazuka, madhara yatatupata sisi. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Neno lake Bwana libarikiwe. Nataka kushukuru sana kwa sababu ya maandiko haya ambayo nimeweza kuyasoma hapa, na yanazungumza habari ya siku njema. Na mimi nataka nikuambie ya kwamba leo ni siku yako njema ya kuweza kufanya maamuzi kabla haujafa. Maamuzi yako yanaweza yakaokoa kazi yako, maamuzi yako yanaweza yakaokoa nyumba yako, maamuzi yako utakayoyafanya siku ya leo yanaweza yakaokoa ndoa yako. Maamuzi yako unayoweza kuyafanya siku ya leo yanaweza yakaokoa nchi yako. Kunayo maamuzi mengi ambayo uliweza kuyafanya, huenda ikawa yalikuweka katika shida. Kunayo maamuzi mara nyingi tunayafanya yanayoweza kutufanya sisi tukaingia katika matatizo, lakini Biblia inaniambia ya kwamba kulikuweko na watu waliokuwa na ukoma, watu wanne ambao walikuwa wameweza kutupwa kutoka Samaria na kuweza kuwekwa nje kwa sababu ya hali yao ya ukoma. Na walipokaa kule nje, Samaria ikaingia njaa na watu wakawa wanaumia na njaa. Watu wakaanza kufa kwa sababu ya njaa, mifugo ikaisha kwa sababu ya njaa. Hawa watu waliokuwa na ukoma wanne walikuwa wamefungiwa nje kwa sababu ya hali yao ya ukoma. Mara nyingi tumeweza kufungiwa nje kwa sababu ya hali yetu. Mara nyingi tumeweza kuwekwa nje kwa sababu ya hali zetu za kiuchumi. Mara nyingi tumeweza kuwekwa nje kwa sababu ya hali zetu za kiafya. Mara nyingine hata tumeweza kuwekwa nje kwa sababu ya hali zetu ambazo tunazipitia. Lakini Biblia inaniambia ya kwamba ile Samaria ilipoingia njaa, watu wakawa wameweza kufungiwa, nao wakawa wanawaogopa Washami waliokuwa wamejipanga kwa ajili ya kupigana nao. Sasa hawa wenye ukoma wanne walipokaa pamoja, njaa ikawazidia kwa sababu Samaria hakukuwa na chakula, na wakaendelea kuumia njaa. Lakini kabla wafike maamuzi, kabla wafike kufikia hali ya kuweza kufa kwa sababu ya njaa, wakasemezana wao wanne, wakasema ya kwamba tukirudi Samaria watatuua, kwa sababu kule tumefungiwa, na hata licha ya kufungiwa Samaria kuna njaa. Ni kwetu kweli, ni mahali ambako tulizaliwa, lakini kuna njaa. Hivyo tukirudi Samaria tutakufa, na tukienda katika jeshi la Washami bado wataweza kutuuawa. Lakini hebu tufanye maamuzi haya, tusirudi huku kwa sababu tayari huku tuliweza kutolewa kwa sababu ya hali zetu, na hata mbali na hizi hali zetu, na bado hizi hali bado tuko nazo, kwa sababu kama ni ukoma tuko nao, kama ni vidole vimeweza kukatika. Sasa tusirudi huku Samaria, kwa sababu tukirudi huko bado watatutenga kwa sababu ukoma tuko nao, na tutakufa kwa sababu kuna njaa. Lakini maamuzi walioyafanya, wakasema twende kwa wale watu walio hatari katika maisha yetu, twende kwa wale watu ambao wameweza kutajwa kama tishio katika nchi yetu, twende kwa wale watu ambao watu wetu wameweza kujitenga nao, nasi tukifika huko, ikiwa wataweza kutuacha tuishi, Mungu abarikiwe, na ikiwa wataweza kutuua, vivyo hivyo tufe katika mikono yao. Hawa watu wakakubaliana. Ni kweli wakati mwingine tumeweza kuyasikia mambo ya kwamba Ukristo hauendani pamoja na dini yenu, ya kwamba Ukristo hauendi na itikadi na maadili ya familia yenu, ya kwamba Ukristo haukubaliki katika jamii yenu. Lakini tutafanyaje? Kwa sababu tukirudi katika jamii yetu bado matatizo na zile itikadi zilizopo zipo, bado yale mambo ambayo tuliweza kuyakimbia katika jamii zetu zipo. Je, tufanye nini? Nami nimekuja na neno siku ya leo, kama Biblia ilivyotuambia ya kwamba ni habari njema. Hii ni habari njema ninayoileta kwako ewe mpendwa unayenisikiliza, ya kwamba tuweze kumkubali Yesu Kristo, kwa maana yeye aliweza kutolewa juu na kuja kufa kwa ajili ya mwanadamu, na baada ya kuweza kumaliza kazi yake akasema, enendeni ulimwengu mzima mukaweze kuihubiri Injili. Atakaye amini na kubatizwa atakuwa mwana wa Mungu na atakuwa na urithi katika ufalme wa mbinguni. Mpendwa msikilizaji, zipo dini zinazotuweka kwa sababu ni za mababu zetu, lakini bado tumeendelea kuteseka na magonjwa. Zipo itikadi zilizowekwa na jamii zetu, lakini bado zinatutesa na njaa. Zipo itikadi zilizowekwa na watu waliotutangulia, lakini bado hazitusaidii. Nami ninaleta neno la ukombozi, nami ninaleta habari njema ambayo ndiyo Injili Yesu Kristo aliyoileta, ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mukaweze kuihubiri Injili, wa vipofu wakaweze kupata kuona, wagonjwa wakaweze kupona, viwete wakaweze kutembea. Nami siku ya leo, ikiwa Bwana ameweza kunituma kwa ajili ya kuweza kulileta neno, kwa ajili ya kuweza kukuhubiria habari njema ya kwamba tukafanye maamuzi kabla hatujafa, kabla hatujafikia mahali pa kuwekwa kuzimu, kabla hatujafikia mahali mambo yakaweza kubadilika.
Sasa mpendwa msikilizaji, hawa wenye ukoma wanne walipotoka na kuenda katika lile jeshi la Washami, zile nyayo walizokuwa wakikanyaga, zile sauti zilizokuwa zikitoka wakati wakikanyaga na kulikaribia lile jeshi la Washami, wale Washami waliposikia kile kishindo wakasema, Israeli wameungana na watu wengine, wameweza kutafuta jeshi kwa ajili ya kuja kutuangamiza. Nao wakaweza kukimbia. Walipokimbia wale wenye ukoma wanne wakaingia katika tenti ya kwanza, wakaweza kula na wakaweza kuchukua dhahabu na wakaenda wakaficha. Wakaingia katika tenti ya pili, na walipoendelea katika ile tenti ya pili wakaanza kusemezana na kusema ya kwamba hii haitakuwa ni vizuri, wacha turudi tukawaambie wale wenzetu ya kwamba wale jeshi la Washami limeweza kutoroka, limeweza kuenda. Mpendwa msikilizaji, nataka nikuambie ya kwamba tumekuwa wenye ukoma, tumekuwa wenye magonjwa, tumekuwa wenye kusononeka, tumekuwa wenye kuteseka na mambo mengi, lakini tulipompokea Yesu Kristo haya mambo yakaisha, haya mambo yakaisha, haya mambo yakaenda, tukaweza kupata furaha, tukaweza kupata afya, tukaweza kupata furaha katika maisha yetu, na hadi leo tuko nayo amani. Na ndio maana tunachukua nafasi hii kukuambia na wewe ambaye hujampokea Yesu Kristo ya kwamba ile dhambi iliyokuwa imetutenganisha, Yesu anaweza akasamehe. Yale mambo ambayo yaliweza kututenganisha na Mungu, Yesu Kristo ameyasamehe. Mpendwa msikilizaji, hii huku ndiko sehemu unayoweza kupata kupona, huku ndiko sehemu kuliko na ukombozi, huku ndiko sehemu kuliko na amani yako, huku ndiko sehemu kuliko na furaha yako. Katika jina la Yesu ninakuuliza ewe mpendwa unayenisikiliza ya kwamba ukaweze kumpokea Yesu Kristo akaweze kukubadilishia habari za mambo yako, habari za maisha yako, habari ya mambo ambayo watu waliweza kukutenga nayo. Wakati utakapopokea Yesu Kristo, Biblia inatuambia ya kwamba tazama, yamekwisha nayo yamekuwa mapya. Hizi habari zilizopelekwa na hawa watu waliokuwa na ukoma, wengine hawakuziamini na wakaanza kushangaa, lakini kitu kilichofanyika ni kwamba kulienda watu wakapeleleza, nao wakathibitisha ya kwamba ni kweli. Ni ikuja kwa ajili ya kuthibitisha ya kwamba Yesu ni kweli, Yesu ni kweli anaponya, Yesu ni kweli anasafisha, Yesu ni kweli anasamehe, Yesu ni kweli anapeana afya, Yesu ni kweli anapeana uzima, Yesu ni kweli anaponya ndoa, Yesu ni kweli anaponya biashara, Yesu ni kweli anatuponya laana, Yesu ni kweli anatusafisha na dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu inavyokuwa, yeye huziosha na kuwa nyeupe kama theluji. Nimeleta habari njema kwa ajili ya maisha yako, nimeleta habari njema kwa ajili ya maisha yako, nimeleta habari njema kwa ajili ya ndoa yako, nimeleta habari njema kwa ajili ya kazi yako, nimeleta habari njema kwa ajili ya watoto wako, ya kwamba ule muda walioteseka na njaa, ule muda walioteseka na magonjwa, ule muda walioteseka na mambo mengi, siku ya leo nimeleta habari njema ya kwamba kwa Yesu kuna raha, ya kwamba kwa Yesu kuna okoa, ya kwamba kwa Yesu kuna uzima, ya kwamba kwa Yesu kuko nao amani, ambayo amani hiyo inazidi mambo yote. Mpendwa msikilizaji, kama vile Paulo alivyosema ya kwamba sitaki msijue habari za waliolala, nami ninakuja na habari njema hii ya kwamba sitaki msijue habari za wokovu wa Yesu Kristo, ya kwamba ni kweli mlikuja ukahadithiwa ya kwamba Washami wanaua, ya kwamba Washami wanatungoja, ya kwamba Washami wamejizingira, wameweza kuweka kwa ajili ya kukumaliza. Lakini leo habari njema inayokuja ni kwamba kwa Washami ndio hao hao watakimbia, ya kwamba Washami ni sisi tunachelewa, lakini upo uponyaji. Mpendwa msikilizaji, kunayo injili inayopitishwa katika mataifa, kunayo injili inayopitishwa katika vyombo vya habari, kunayo injili inayopitishwa katika mitandao ya kijamii ya kwamba Yesu Kristo alikuja kwa Wayahudi peke yake, ya kwamba Yesu Kristo alikuja kwa watu wengine peke yake. Lakini leo nimekuja kukuambia ya kwamba Yesu alisema ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili, na yule atakayeamini na kuokoka ataweza kubatizwa na atakuwa mwana wa Mungu. Mpendwa msikilizaji, nimekuja kukuambia habari njema za wokovu ya kwamba ikiwa utampokea Yesu Kristo, wokovu Utaingia katika nyumba yako na mambo yatabadilika, na tazama ya kale yatakwisha, nayo yatakuwa mapya katika jina la Yesu. Nataka niweze kuomba na wewe ambaye umeweza kulisikia neno na unasema ya kwamba niko tayari kwa ajili ya kuweza kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Pendwa msikilizaji, usingoje habari nyingine ambayo itakuweza kuletwa kwa ajili ya kuweza kuhubiri, kuweza kutangaza habari za ufalme wa mbinguni. Ipokee injili siku ya leo, ukaweze kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, ili ukaweze kuokoka pamoja na nyumba yako. Pendwa msikilizaji, umelisikia neno na unasema niko tayari kwa ajili ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka ukaweze kuyarudia maneno haya na baadaye nikaweze kuomba pamoja na wewe, ili Mungu wa amani akaweze kuiponya nyumba yako, akaweze kuiponya nchi yako, akaweze kuiponya jamii yako, na akaweze kukuponya katika yale magonjwa unayopitia. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwanao, uyatawale maisha yangu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nitakutumikia, nitakuishia wewe, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, nimeokoka. Amen. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, asante kwa ajili ya huyo ambaye ameweza kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Siku ya leo ameweza kuihubiri Injili, habari njema za wokovu. Nawe Jehova ameweza kufanya maamuzi kupokea wokovu siku ya leo. Jina lako libarikiwe, Mungu wangu na Baba yangu. Kuanzia leo ninamtenga kutokana na nguvu za giza, ninamtenga kutokana na nguvu za kijamii, nguvu za ukoo, tamaduni za ukoo zilizowekwa zamani. Katika jina la Yesu ninavunja mipaka iliyowekwa katika maisha yake, ninavunja kila ngome zilizowekwa katika kazi zake. Katika jina la Yesu umemweka huru, wacha akawe huru kweli kweli. Nami ninatangaza kuanzia leo ya kwamba yuko huru, nguvu ya Mungu ipo juu yake na anaweza akafika mahali popote katika jina la Yesu, akaweze kupokea afya, akaanze maisha mapya kuanzia siku ya leo. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Asante Mungu kwa wale wote ambao wameweza kututegea, wale wote wanaoenda kazini asubuhi ya leo, wacha Mungu ukaweze kuwatendea yaliyo mema. Kwa wale wanaorudi nyumbani baada ya kufanya kazi usiku, Mungu kaweze kuwapumzisha vyema, nao wakaweze kupata usingizi utakaoweza kuirudisha nguvu katika miili yao. Asante Mungu kwa wale wote wanaotufuatilia na wanaofuatilia vipindi vyetu, kawabariki, kawasimamishe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Mpendwa msikilizaji, nashukuru Mungu kwa sababu ya kusikiliza na kushukuru kwa ajili ya kuweza kufuatilia vipindi vyetu. Mungu wa amani akubariki, akubariki, akubariki. Shalom.